Hivi maandiko hamyasomi? Maandiko hamyasomi? Wewe umeshakuwa hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu halipo katika mwonekano huo, alafu naimba unaenda mbinguni. Unaenda mbinguni kwa mwonekano wako huo? Utaendaje mbinguni kwa mwonekano wako huo? Unakata mauno. Nani alikwambia kwa Yesu anakata mauno design hiyo? Alafu naweka mtandaoni. Nimeshawahi kuzungumza sana mara kwa mara na kutoa pia video nyingi tu mara kwa mara nikihusisha swala la kubadilika hasa katika sehemu ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Unajua, katika nyakati hizi niliwahi kuzungumza siku moja nikasema kati ya sehemu ambayo shetani anaitumia sana kupotosha, kufanya Ukristo kana kwamba hauna maana, kuifanya gospel kana kwamba haieleweki ni sehemu mojawapo ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Na watu ambao wanazidi kuchafua Injili ni hawa ambao wameinuka na wana watu wengi wanawatazama na wana wafuatiliaji wengi sana ambao wanaendelea kuwafuatilia. Sasa hawa ndo wanaoifanya Injili ya leo haieleweki, ndo wanaofanya Injili ya leo ionekane kana kwamba haina thamani. Hawa ndo wanaofanya mziki wa gospel uendelee kuchukiwa, watu waendelee kuona kana kwamba mziki wa gospel hauna faida, bali mziki wa gospel upo kwa ajili ya kuwafanya watu. Unajua, tunaona waimbaji wengi sasa hivi, tunawaona waimbaji wanainuka wengi. Lengo la hawa waimbaji sio kwamba kuhubiri Injili, lengo lao ni kutaka ule umaarufu, na wanapoinuka wanaanza kutumia ule umaarufu wao kukashifu mziki wa Injili, kuharibu mziki wa Injili. Leo na kuwekea video ambazo mnaofuatilia sana kwenye mitandao mtamuona huyu dada kupitia video zake. Ukiona nyimbo zake ni nzuri na ni maarufu, ni mtu ambaye ana watazamaji wengi, ana wafuatiliaji wengi, na ninajua wengi wenu mtaongea, mtaona kana kwamba nimemkashifu. Nimekuja na hiki ambacho anakieneza kwa sababu jamii ya watu wengi wanamtazama, watu wengi sana wanamwangalia. Sasa wanapomwangalia, Biblia inatuambia kwamba umeshakuwa kioo, umekuwa kielelezo cha watu wengine kukutazama wewe. Sasa kama umeshakuwa kioo, watu unapoendelea kuharibu ile gospel, watu wanaitazamaje ile gospel kupitia wewe? Naona kuwekea huyu dada anaitwa Oliva Wema kama sijakosea, alitokaga pale kipindi cha nyuma pale miaka iliyopita hapo, watu wakawa wanasema mtoto wa Rose Muhando, mtoto wa Rose Muhando, imepanda imeshuka. Anaitwa Oliva Wema, walitoa wimbo fulani na Rose Muhando, hayawe hayawe kama sijakosea. Sasa huyu mwimbaji huyu dada, kwa kifupi naweza nikasema anatumiwa na shetani kwa kiwango kikubwa sana kupitia mziki wa gospel. Anatumiwa na shetani kwa ukubwa sana kupitia mziki wa gospel. Yupo tu kwenye gospel kujikinga, yupo tu kujikinga kuonekana kana kwamba ni mtumishi, lakini tukienda kiundani zaidi, shetani anamtumia kwa kiwango kikubwa sana. Basi hebu acha nisikueleze mambo mengi sana bila kujua kwa nini shetani anamtumia. Acha nikuwekee video yake hii hapa.
Na imani hiyo video umeiona, nimekuwekea hapo video, unaona huyu dada anakata mauno anakata mauno, lakini anakwambia naenda kwa Yesu. Mimi nikwambie tu Oliva Wema, Oliva Wema, Mungu alikupa kibali, alikupa nafasi, alikupa hiyo sehemu umhubiri Yesu, lakini kupitia hicho unachokifanya, muonekano wako tayari umeshaanza kuikashifu gospel. Wewe ni mwimbaji mkubwa, una watazamaji wengi wanaokufuatilia. Hebu tazama katika muonekano wako huo, upo katika mazingira gani? Watu wanakutazamaje wanapokuona wewe? Kuna watu wengi ambao wanakufuatilia, wengi sana. Sasa mtu atajifunza nini kupitia kwako? Mimi kwa ushauri wangu ni heri ungeacha gospel ukaenda kwa Zuchu, sijui Zuchu, ukakate kule mauno. Na kuna kilipu yako moja nimeifuatilia, unacheza mziki wa Kisukuma wa msanii mmoja hivyo wa Kisukuma anaitwa Dagala. Yule ana watu wanaocheza wanaokata mauno. Mimi kwa ushauri wangu labda ungeingia kule kukata mauno, lakini kwa Yesu hakuna mziki wa design hii. Na wewe ukiwa kama kioo, watu wanakutazama nini? Unajua hivi vitu tunavyozungumza mnatuona kana kwamba hatuna akili, tunawakashifu watu, lakini tunajaribu kutazama kiundani zaidi. Wewe kama umeshakuwa kioo, umeshakuwa kielelezo kwa watu wengine, ule muonekano wako ufanye uwe muonekano wa kiutukufu. Hivi maandiko hamyasomi? Maandiko hamyasomi? Wewe umeshakuwa hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu halipo katika muonekano huo, alafu naimba unaenda mbinguni. Unaenda mbinguni kwa muonekano wako huo? Utaendaje mbinguni kwa muonekano wako huo? Unakata mauno. Nani alikwambia kwa Yesu anakata mauno design hiyo? Alafu naweka mtandaoni. Na nimejaribu kuzikopi hizo video zako zinanigomea, lakini kwenye masuala ya mtandao nipo vizuri mpaka nimezichukua hizo video zako, na zipo nyingi sana. Dada anakata mauno, yani anafanya vitu vya kidunia, anafanya vitu ambavyo watu wa kidunia ndio inabidi wafanye, ila yeye ndo anafanya ma challenge ya ovyo ya kishetani ndo anayoyafanya, alafu najiita mtumishi. Ili neno la kiutumishi utumishi hili nataka kulifanya kama neno la disco fulani hivi la kuichezea chezea tu gospel. Hebu acha tufungue maandiko kidogo katika kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa pili ile sura yake ya sura yake ile ya Wakorinto wa pili, Korinto wa pili ile sura yake ya 5 na ule mstari wake wa 17. Biblia inasema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa dada yangu, wewe tayari upo ndani ya Kristo. Kama huo upumbavu na ujinga na ushetani shetani ulikuwa unaufanya huko huko, haustahili kuufanya. Acha tusome kitabu kingine, Warumi 8. Warumi 8 na ule mstari wake wa 9, ule mstari wake wa 9. Rumi 8, Rumi 8 kwanza mstari ule wa, hebu acha tuanzie mstari wa 8. Biblia inasema wale waufatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale waufatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wewe unayefanya hivyo vimuonekano wako hivyo vya kishetani shetani, alafu nakuja unatuimbia unaenda mbinguni. Hiyo mbingu sio ya babu yako, hiyo mbingu sio ya bibi yako. Usitegemee kwa muonekano wako huo utaenda mbinguni.
Hamna mbingu ya design hiyo unayosema unaenda mbinguni, sijui naenda kwa baba, naenda mbinguni, sijui nipisheni niende kwa mbinguni. Kama hujabadilika, hujabadilika, hujageuka tena kurudi mwanzo wako jinsi ulivyokuwa mwanzoni kiheshima, sasa hivi kama hujageuka, mbingu utaisikiliza tu, yaani utaiona tu ukiwa hapa duniani, unaona mawingu ndo nafikiri mbingu, lakini ile mbingu yenyewe sahau kuikanyaga kwa muonekano wako huu. Umepewa kipawa kizuri, umepewa nafasi nzuri, lakini hiyo nafasi kama umeshindwa kuitumia wewe nani? Oliva Wema, Oliva Wema, badilisha muonekano wako. Mungu amekupa sehemu nzuri, amekupa nafasi nzuri, badilisha muonekano wako. Vitu unavyoviweka mtandaoni viendane na kiutumishi. Sio unatuvalia vinguo vyenu vya kipumbavu pumbavu hivi vya kimalaya malaya, alafu naimba naenda mbinguni. Nani alikwambia mbingu wanaingia wajinga wajinga kwa mavazi yenu hayo? Nani alikwambia mbinguni wanaenda wapumbavu pumbavu kama ninyi? Mnatuimbia naenda mbinguni, naenda mbinguni. Muonekano tu, mazingira yako wewe mwenyewe hayakuwakilishi kama mtumishi. Muonekano wako kwanza wa nje, tunataka tuone muonekano wako kwanza wa nje. Watu wanavutiwa nini wanapokutazama katika muonekano wako wa nje? Alafu natuimbia unaelekea mbinguni, unaelekea mbinguni. Miziki unayofanyia challenge yenyewe, fuatilieni kwenye akaunti yake, miziki anayoitumia ki challenge, anafanya ni challenge, miziki ya ovyo. Alafu unajiita mtumishi wa Mungu. Mbona mnaharibu sana Ukristo nyie? Gospel yetu mbona mnaiharibu? Wewe unatumiwa na shetani na haumwimbii Mungu kwa mwonekano wako huu. Humtukuzi Mungu, unamtukuza shetani. Wewe umeshakuwa kielelezo, umeshakuwa kiumbe, umebadilishwa ukiwa ndani ya Yesu, umekuwa kiumbe kipya. Mwonekano wako na mazingira yako lazima yaendane na kiutumishi. Sasa mnatuvalia vitu gani sasa hivi? Mnatuonyeshea nini watu wanaotazama mtandaoni? Mnatuonyeshea nini? Mnakata mauno tena hadharani, hamna hata aibu. Mimi wakati mwingine najiuliza hivi, hawa hawanaga wachungaji hata wa kuwaonya? Hamnaga hata wachungaji wa hawa watu, hamnaga wachungaji wa kuwaonya? Yaani watu wa dunia, watu waliopo duniani wanaofanya mambo ya kidunia wanajifunza nini wanapokutazama wewe kama mwimbaji unaelekea mbinguni, unaelekea mbinguni kwa design hiyo? Kwa design hiyo unaelekea mbinguni? Mimi sikuchukii, ila nachukia kile ninachokiona kwako. Hicho ndio nachokichukia. Unapokuwa kioo, kielelezo kwa watu wengine, maana yake tamani wale watu wavutie kwa uzuri na mandhari yako, jinsi ulivyo wewe, umejiwekaje. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22, Kumbukumbu la Torati na imani, Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Maana yake mwanamke haruhusiwi kuvaa suruali. Sasa wewe unatuvalia suruali zako hizo unaanza kutukatikia. Kuna kawimbo kako kamoja kanaitwa sijui Malawi, sijui Malawi, umevaa ovyo tu. Hata wanaocheza wachezaji wako, sijui ndio wachezaji wako wenyewe ovyo tu, rasta sijui nini, mitepesho, nyimbo zenyewe nyimbo za kimungu, wanaoimba wenyewe wamevaa vikabutula tu ovyo. Ni utumishi wa design gani huo? Oliva Wema, rudi magotini. Sijui unaitwa Oliva Wema, rudi magotini. Oliva Wema, Oliva Wema, Rudi magotini, unamkosea Mungu, unamkosea Mungu kwa muonekano wako, unamkosea Mungu, na kwa muonekano huo maana yake unamtukuza shetani. Kwani mnashindwa tu kuchukua video zenu nzuri mkiwa mmevaa vizuri mnaposti? Kwani mpaka watu wa mtandaoni wajue kwamba nyinyi mnavaa suruali? Hivi hizo suruali vaeni huko na waume zenu. So mnatuvalia, mnaanza kujirekodi na nyinyi ni waimbaji kielelezo. Sasa watu na wasomaji, wewe umeshakuwa barua wewe, tena ni mwimbaji mkubwa, una watu wengi wanaokutazama wewe. Unashindwaje kujifanya kama kioo watu wengine wakutazame wageuke? Sasa kwa design hiyo kuna mtu gani atakayegeuka arudi kwa Yesu? Kama mtu wa duniani wakina Zuchu wanavaa hivyo vimini vyao, na wewe unavaa alafu unajiita mtumishi. Si ujinga huo? Oliva Wema, rudi magotini. Oliva Wema, wale watu mliopo karibu na Oliva Wema, unapoisikia hii, ukisikia hii video hii, ukipata hii video hii, mpe ujumbe ya kwamba kama hajabadilika kwa mavazi yake anayoposti na kukatakata mauno na nyimbo zake na wimbo wake anaosema naenda mbinguni, mimi nimwambie tu, mbingu sio ya babu yake, mbingu sio ya bibi yake, mbingu sio ya mjomba, kwamba ataingia tu kwa mzaha. Mbingu haipo hivyo, mbingu haipo hivyo. Utakomea hapa hapa duniani kuimba hizo nyimbo naelekea mbinguni, lakini mbingu hautaiona kamwe kama hujabadilika. Badilika kwanza muonekano wako, badilika. Mungu awabariki sana. Amen.